Walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghithaiha wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumepata faida kubwa kutoka kwa mashehe zetu wageni kutoka Bagamoyo na Dar es Salaam, Sheikh Abdul Qadir, lakini tumepata faida kutoka kwa Sheikh Isa, faida kubwa kabisa ambayo MC wetu amesema kuhusiana na huku kwetu, tutengezeane dhana nzuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Matarajio yangu mimi ilikuwa leo ni kusoma kwa kusikiliza mashehe ambayo watatuambia, haswa wageni, lakini wageni kwa mapenzi yao mema kwetu na dhana nzuri kwetu, wametamani kwamba na sisi wajukuu wao, watoto wao tuseme mbele zao ili tuwaridhi, na wala si kutoa mawaidha, ni kuwaridhi mbele zao, kama ilivyo kwamba hadhara hii ni yao. Kwa hivyo wameonyesha mapenzi makubwa, na huu ndio Uislamu. Ilikuwa wafanye wamalize, sisi tupate faida kutoka kwao, lakini wameona hapana, wametumia husnu dhanni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri Sheikh. Mwenyezi Mungu inshallah kunyanyueni daraja. Lakini katika ambao walikuwa waseme, sijataraji mimi niseme, Sheikh Isa amenitaja taja na MC naye akasikia naye akanitaja. Basi tamko likitoka kwa mkubwa ni amri. Kwa amri hiyo kutoka kwa baba yetu shekhe wetu Sheikh Isa, naomba nitumie dakika chache mno katika hadhara yetu hii tukufu. Mwenyezi Mungu inshallah tutengenezee nia zetu ziwe nzuri, na Mwenyezi Mungu inshallah tulipe kwa kuacha kwetu mambo yetu yote ya usiku ambayo kila mmoja anayajua, yanayojulikana na yasiyojulikana, tukakaa hapa saa hizi. Maulidi ambayo imetukusanya kwa wingi wetu kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekusanyika walio na udhu na wasio na udhu. Ibada kubwa kabisa hii. Nukta yangu fupi niseme, ili tusifeli, tuwarudishe wanawake katika nafasi zao. Ili tusifeli, wanawake wajitambue, wavae viatu vyao, lakini na sisi wanaume tuwarudishe wanawake kwenye nafasi zao. Kwa dunia ya leo inavyokwenda, mwanamke ameonekana ni mtu wa ziada, na ye mwenyewe akajihifadhi hivyo na amependa awe hivyo. Lakini mwanamke ni mtu mtukufu. Tumefeli mpaka kwenye malezi kwa sababu ya wanawake kujitoa na kujizima data kwamba wao hawahusiki.
Lakini wallahi alazim, Nabii Muhammadin katika mafanikio yake makubwa mno alimuweka mwanamke kwenye nafasi yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea wanawake mno, akawataja kwenye Qur'ani na sura nzima ikaja kwa jina lao, Suratun Nisa. Hakuna Suratul Rijal, funua msahafu mzima. Mwenyezi Mungu amewapendelea wanawake kwa umuhimu wao. Mwanamke akaitwa ni madrasa, tena madrasatul ula likulli waladin ma yatalaqa min hayati dunya. Mwanamke ndiyo madrasa ya mwanzo kwa kila mtoto anapozaliwa anayokutana nayo kwenye uhai wake. Kwa hivyo lazima tukubali kuna mambo tunafanya wanaume, lakini yapo mambo tuwaachie wanawake. Mtoto anaanza kulelewa, mlezi wake wa kwanza ni mwanamke. Ndio utaona mtoto anaanza kucheka, kafundishwa na mamake. Anaanza kununa, kafundishwa na mamake. Akizungumza amefundishwa na mama yake. Kwa hivyo mwanamke ndiye madrasa ya mwanzo. Ulimwengu ulipotaka Uislamu ufeli, ukaleta mafunzo ya kumkataa mwanamke katika jamii na kuonyeshwa mwanamke ni kama tangazo la biashara hivi. Na ndio leo utaona kwenye matangazo yote ya biashara kawekwa mwanamke kwamba ni kivutio fulani, mpaka biashara za matairi ya gari. Sasa utaona matairi ya gari na mwanamke kuna uwiano gani? Lakini sote tunamiliki simu, wakubwa mpaka wazee tunamiliki simu. We piga simu alafu mtu hapatikani, sikiliza sauti ya nani? Na ikitokezea akizungumza sauti ya kiume utaitupa ile simu, kwamba ameonekana mwenye haki ya kuzungumza mule ni mwanamke. Kidogo kidogo mwanamke ametolewa kwenye nafasi zake, kapewa nafasi ambazo sio zake. Na leo makondakta wote wa mabasi ni wanawake. Kwa hiyo wameondolewa. Ikiwa wanawake wote watajaa kwenye vyombo vya usafiri, anaelea nani? Na hatuna muda sisi wa kukaa kubembeleza watoto, hatuna. Kama yupo mzee anakaaga na watoto anabembeleza, tuambie. Kwa hivyo nawakumbusheni wenzangu kwamba wanawake wafundishwe kwamba wao ndio walezi. Mwanamke amechafuliwa. Mmoja katika watu ambao waliwachukia wanawake tangu zamani, Nabii Muhammadin, yeye ndiye alikuja kurudisha mazingira ya kwamba mwanamke ni mtu muhimu, lakini jamii ya kilimwengu ilimchafua mwanamke. Mpaka mmoja katika washairi alimtukana mwanamke, na baadhi ya makundi ya wanawake nao wakafurahia. Alitunga mashairi yake mengi mengi mno, zaidi ya 40. Nasoma ubeti mmoja tu. Alisema mshairi yule kwamba inna nisaa shayatinun khuliqna lana wa na'udhu billahi min sharri shayatin, hakika wanawake ni mashetani, tumeumbiwa mashetani hawa. Mwenyezi Mungu tunamuomba atukinge na shari za mashetani hawa. Mashairi yalienea, wanawake wenyewe waliyasoma wakayaona. Baadhi yao walifurahia na baadhi yao walichukia. Katika waliochukia waliwatafuta wanawachuoni wa zama hizo wanaojua nao kuandika mashairi wamjibu huyu. Kujibiana sio kupigana kama hivi leo sisi. Walikuwa wanajibiana kwa kuandika. Leo sisi twajirusha mitandaoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Aliandika mwanawachuoni mwingine akajibu akasema, inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahini, Kwamba hakika wanawake rayahinun, walivyo wazuri, wana harufu nzuri, ni kama mrehani. Sote twajua mrehani unanukia. Kama hujui mrehani, kesho nifuate nitakwambia. Mrehani ambao ni dawa, siingii bahari hiyo. Khuliqna lana, tumeumbiwa wanawake hao. Wa kulluna yashtahi shamma rayahin, na kila mmoja wetu anatamani kunusa mrehani huo. Yani kila mmoja wetu ikifika mahala ni utoto, akifikia baleghe anatamani aoe. Na ukiwa hutamani jambo hilo, familia inakaa shura kwa ajili yako wewe, kwa nini huoi?
Aswaliwe Mtume.
Yani utakuwa wewe mpaka unaota ndevu, kazi yako kuvizia ugali tu, watakushauri unaoa lini? Kwa hiyo wanawake ni watu wazuri, na Mwenyezi Mungu amewasifia ndani ya Qur'ani, asema awaman yunashau fil hilya, awaman yunashau fil hilya. Allah anawazungumza wanawake kwamba ni watu makuzi yao, kuishi kwao, wanapenda kujipamba. Kwa hiyo sio watu wabaya. Wanawake wana nafasi zao katika jamii na katika Uislamu. Uislamu unawatambua wanawake ni watu wa kujipamba, ni watu wazuri, na ndio watu wanajua programu hata za ndani. Wewe uliye bachelor jiangalie ulivyoweka pale ndani, lakini ukioa mwanamke anakuja kupangurua. Kitanda ulikiweka huku, akija anaweka huku. Hujawahi kuona bachelor TV kaiweka karibu na mlangoni? Lakini akioa mwanamke anajua ikakae wapi. Ni watu wanajua mipangilio.
Allahumma salli wa sallim.
Ibn Abbas radhiyallahu anhu ndo akasema, inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda kujipamba kwa ajili ya mke wangu kama yeye anavyopenda kujipamba kwa ajili yangu mimi. Kwa maana mwanamke ni mtu wa kujipamba. Hii haionyeshi kwamba sisi wanaume ndio tubaki na nongo. Mwanamke anaelezwa sifa zake na Mtume Muhammad. Hata aliposhushiwa wahai, aliporudi nyumbani alibabaika baada ya kumwona Jibril, hamuelewi, akapiga kelele akisema zamiluni, zamiluni. Bi Khadija ndiye alimtuliza Mtume Muhammad, la yukhzika Allahu abada, anamwambia Mwenyezi Mungu hawezi kufedhehesha wewe, huyu atakuwa mjumbe maalum kutoka kwa Allah. Aliyepata maarifa kwanza pale ni mwanamke. Kwa hiyo tukiwaachia wanawake wakatembeze mabeseni, tutatulizwa na nani? Kwa sababu mwanamke sasa hivi akiolewa, saba ikiisha tu ananunuliwa beseni la kutembeza malimao na makorokoro gani sijui. Tukiwaachia wote wakatembee, sasa hivi asubuhi ukirauka sokoni, waliojaa sana ni wanawake kuliko wanaume. Tukiwaachia wakajae sokoni, hii madrasatul ula imekaa sokoni, mtoto anasomeshwa na nani huku nyumbani? Ndio leo dunia sasa inawataka watoto, kwa sababu watoto hawana walimu. Dunia inawakodolea macho watoto hawa na kujifanya kuna wafadhili leo wanataka watoto wetu wakawasomeshe Ulaya. Si wewe mke wako yuko bize sana? Si wakina mama tumewaachia wako bize, wanakimbizana na dunia. Sasa wazungu wanawataka watoto wakawasomeshe Ulaya. Akija sio yule mtoto ulienda naye msikitini tena, atavaa msalaba na atakuburuza mzee, utakwenda kanisani. Kwa hivyo nakuhimizeni kwamba wanawake tuwarudishe kwenye nafasi zao. Wanawake ndio wale, nimalizie. Maswahaba alipokuwa amepewa taarifa na Mtume Muhammad kuna vita, anaporudi nyumbani haraka anamwambia mke wake, tunaambiwa kuna vita tukapigane. Mwanamke ndiye anainama, anaingia uvunguni, anatafuta silaha, anatoa rungu, anamwambia chukua hii mume wangu, mshale chukua huu, na ukienda ukikutana na kafiri ua, ukifa wewe inshallah tutakutana peponi, na ukirudi salama uje utuombee Mungu. Huyu ni mwanamke wa zama hizo, nenda na wewe kwako kakurupuke kama atakutolea silaha. Shati italowekwa maji hiyo usitoke, shati yenyewe hiyo hiyo moja. Kwamba unakwenda wapi wewe? Kwanza unajua kupigana, mareli ya kila siku yanakusumbua.
Sasa kwa sababu hajaandaliwa, lakini tukiwaandaa wanawake wao watakuwa ndio watetezi wa dini hii kama walivyoitetea wakati wa Mtume Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.